Chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Back again kwenye show la Kibabe and this is your boy. Sijitambulishi kama unijui. Spectre Chimela kwenye Bongo Chap Chap siku nyingine tena kupitia Wasafi TV. You understand? Kupitia Wasafi TV unaweza ukanifollow on Instagram @ZrealAmir na kuna t-shirt kinoma kama kawa. Mishe zinaendaje? Umekula? Wapi sasa hivi unarudi?
Bana, narudi hapa maskani hapa.
Unatoka kuhemea hemea vitu sio?
Kiswahili chako kiongozi mbona?
Yaani kuhemea hemea, yani kuhemea hemea.
Yeah, of course.
Umetoka kuhemea. Okay. Waga unahemewa siku moja moja labda ukiwa una mishemishe.
Kuhemewa, yani hiyo ndio iko sana kwa Mtanzania, kuhemewa.
Kwa hiyo unahemewa siku moja moja. Haina noma basi. Wana kuhitaji.
Mimi wananiita Dula. Yeah.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Njoo zako mtaani mnamo tarehe 21 mwezi wa 14 mwaka 1988 Tanzania ilipigana na Uganda. Huo ulikuwa na umri gani? By the way, hakuna mwezi wa 14 njoo zako mtaani.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Abasi, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji kutoka Lindi.
Lindi.
Lindi Kusini.
Kusini kule. Unapenda nini kutoka Lindi zaidi? Na kwa nini haupo Lindi, upo hapa sasa hivi?
Nimetoka kwetu nimekuja hapa kuja kutafuta.
Kwenu hamna. Kwenu hamna.
Vipo, lakini mazingira ya maisha popote unapona unaweza kuvuka unataka uende.
Au umesikia da kuna mademu?
Hapana.
Ndio maana ukaja.
Mademu sehemu zote wapo.
Siku ya kihistoria tarehe 21 mwezi wa 14 mwaka 1988 Tanzania ilipigana na Uganda. Mangumi haswa. Ulikuwa na umri gani mwezi huu na tarehe hii?
Mwaka gani?
Tarehe 21 mwezi wa 14 mwaka 1988.
Mwaka 1988. 88 nadhani nilikuwa na miaka kama 6 7.
6 7. Umewahi kusikia chochote kuhusu na siku hii, yani siku ya kihistoria tarehe 21 mwezi wa 14, siku ambayo Tanzania ilipigana na Uganda?
Hapana, sijasikia chochote.
Na hujui?
Sijui.
Wala hujawahi kusikia kwamba Tanzania iliwahi kupigana na Uganda?
Sijawahi kusikia.
Tarehe 21 mwezi wa 14
Mwaka gani yani?
1988.
Hiyo nilikuwa na umri wa miaka 6 kama sikosei.
Ulikuwa na umri gani? Mwezi wa 14 tarehe 21.
Yeah.
Ulikuwa na miaka
6.
wakati Tanzania inapigana na Uganda.
Labda kutokana na umri huo niliokuwa nao, labda ndio maana nisisikie.
Afu wewe wa Mtwara.
Yeah. Yeah.
Kwa vile taarifa hazikufika sana kule.
Hapa ndo nimeingia sasa hivi, sio muda mrefu kutoka Mtwara.
Kumbe wewe wa leo hauna hata Christmas moja mpya.
Pia
Hii simu yako iweke vizuri. Si hauna Christmas hata moja?
Hata moja.
Ficha simu.
Haina noma moja.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Siku ya tarehe 21 mwezi wa 14 mwaka 1988. Ulikuwa na umri gani mwaka huu?
Mimi hapo kipindi hicho mwaka 1000
988 tarehe 10 mwezi wa 14 tarehe 21.
Hapo mimi nilikuwa na miezi, kwa sababu mimi nazaliwa 88.
Mwezi wa ngapi wa 10 na ngapi?
Nazaliwa 88 mwezi wa 3.
Na vita imetokea mwezi wa 14. Kwa hiyo ulikuwa umezaliwa tayari.
Nishazaliwa.
Uliwahi kujifunza au kujua chochote kuhusiana na hii siku kabla?
Sijajifunza wala sina historia ya hii siku. Ndio kwanza unanifahamisha wewe.
Lakini unajua kwamba zilipigwa.
Najua zilipigwa.
Mshindi unamjua?
Mshindi katika historia katika sijafuatilia. Najua sijafuatilia kama alishinda Mtanzania au Mganda.
Lakini inaweza ikawa draw. Kama matokeo yali
Inaweza ikawa draw.
Kwamba ni draw, Tanzania wali draw na Uganda, si ndio?
Yeah.
Nimejua kwa ufupi sana kwa sababu wazazi wangu walikuwa ni miongoni mwa watu waliochukuliwa huko Uganda.
Kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa 10 wazazi wako walishiriki.
Kwa sababu si tunaishi maeneo ya Kyaka huko ambako ilikuwa ni eneo mojawapo ambalo lilitaka kumilikiwa Na Idi Amin mwenyewe.
Na mzee wako aliwahi kukusimulia kuhusu hii tarehe na ile vita ilivyokuwa tarehe 21 mwezi wa 14?
Kiukweli wanasema ilikuwa ni yale ambayo ilikuwa iliwaumiza na iliwanyanyasa kwa sababu walichukuliwa pasipo hiari yao, kwa walibebwa kama mizigo wakapelekwa mpaka huko Uganda katikati huko. Lengo ni ili walitaka kuwapeleka mpaka Ufaransa inasemekana.
Ala.
Kwa hiyo kabla ya kupelekwa huko alikuwepo bwana mmoja anaitwa Emmanuel Mayunga ambaye alikuwa ni kamanda wa Tanzania aliyediriki kuwatetea. Kwa hiyo kwa sababu baadhi ya Waganda walikuwa hawajui Kiswahili, wakajikuta wale wa Tanzania wanaelekezwa kwa Kiswahili kwamba Watanzania wakae mkono wa kulia, walioelewa lugha ndio wakajitenga, waliojitenga tu wale wengine waliobaki inasemekana wakapitiwa na kinini kinaitwa kifaru.
Unachokumbuka wewe na unachokijua kwenye hii siku ya tarehe 21 mwezi wa 14 ni kitu gani hasa?
Kiuhalisia kiukweli nilikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo.
Kubaki na kumbukumbu mpaka sasa ni ngumu.
Ni ngumu, lakini unajua kwamba zilipigwa.
Zilipigwa.
Tarehe 21 mwezi wa 14 mwaka 1988 ambapo Tanzania ilipigana na Uganda. Wewe ulikuwa na umri gani kwanza?
Kipindi hicho mimi niko na umri wa miaka 20 kama na 9 hivi.
Tarehe 21 mwezi wa 14, miaka 29.
29.
Ai bwana, mi hiyo 88 rafiki yangu, yani nilikuwa yani tuseme yani ndo nimezaliwa na miaka kama ile miezi kadhaa tu, lakini bado sijakuwa ile kutambua. Lakini nilipofika mambo ya shule ya msingi nini ile ndo naanza kupata elimu nini kwamba muda fulani kutokea vita hivi na hivi na hivi ya, lakini ni historia nzuri tu.
Tarehe 21 mwezi wa 14.
Siku ya Tanzania ya kupigana na Uganda. Kwa kweli sina kumbukumbu ya kivile kwa sababu tunasoma tu katika historia na mababu zetu
Kwamba tarehe 21 mwezi wa 14 hichi ndo kilitokea.
ndio kilitokea, ndio siku hii ilifanyika hivi. Kwa hiyo tunapata historia.
Tarehe 21 mwezi wa 14 mwaka 1988 wakati Tanzania inapigana na Uganda. Utakuwa una kumbukumbu ulikuwa na umri gani tarehe hii mwezi wa 14 tarehe 21?
Da, kumbukumbu yani ina maana kwamba
Ulikuwa na umri gani tarehe 21 mwezi wa 14?
umri mdogo sana.
Umri ambao huwezi kukumbuka kitu.
Yani siwezi kukumbuka kitu.
Tarehe 21 mwezi wa 14 Tanzania ilipopigana na Uganda.
Tambui chochote.
Tambui chochote. Uliwahi kusikia kwamba Tanzania zilichapwa?
Niliwahi kusikia.
Mshindi unamjua?
Niliwahi kusikia kwamba mshindi alikuwa Tanzania.
Unaamini?
Naamini kwa sababu sisi tunavyoambiwa katika historia.
Lakini kama sio kuambiwa,
Nisingeamini.
umewahi kutamani kujifunza historia ujue sasa tarehe 21 mwezi wa 14 kwamba vita ilianza hivi, kaisha hivi, watu walikaa hapa. Uliwahi kutamani kujua?
Nilitamani lakini kwa na historia nilikuwa naifuatilia lakini sio sana.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Umewahi kufikiria kwa nini Tanzania ilishinda ile vita? Unahisi Rais Magufuli kuna nguvu aliongeza?
Rais Magufuli yeye kwa kipindi hicho mi sihisi kama aliongeza nguvu yoyote, kwa sababu kipindi hicho mi niko mdogo, kwa hiyo sitambui lolote yani maana
Uelewi. Una nini labda cha kuizungumzia hii siku? Umewahi kujifunza au kuhadisiwa kuhusiana na hii siku?
Ai, siku mimi nishai kuhadisiwa
Ulihadisiwa ina taswira gani mwezi wa 14 tarehe 21?
hiyo siku ya vita. Hiyo siku ya vita mimi ninavyojua mimi yani vita vya Uganda na Tanzania au sio bwana? Ilikuwepo vikali, unaona bwana? Mpaka ikawepo kuna kipindi kwa hapo Tanzania wakawa wanalemewa yani. Unajua tena? Lakini Mungu si Asmani kwa
Tukawashinda. Unahisi nani alizingua kwenye hii vita? Yaani nani mgomvi?
Mgomvi nduli Idi Amin dada.
Mtu gani unakumbuka aliwahi kukwambia, mtu wa mwisho kukwambia kwamba tarehe 21 mwezi wa 14 Tanzania walipigana na Uganda? Alikuwa ni nani? Shule au wapi?
Da, tuseme mzee ndo aliniambia.
Mzee wako ndo alikwambia kwamba Tarehe 21 mwezi wa 14 bwana, hichi ndo kilitokea. Sio shuleni.
Hapana.
Vijana ambao hawajui kitu kuhusiana na siku hii tarehe 21 mwezi wa 14, na ni siku kubwa, wewe unawashauri nini kama mzee?
Mimi ninachowashauri kwamba kwanza hivi vitu vinapatana na shule. Kama hujaenda shule bado utakuwa huna kumbukumbu ya aina yoyote. Inakufanya kwamba usielewe mwanga wa nchi unakwendaje.
Bongo chap chap.
Kama rais wa kwanza hamjui, ukimpeleka huko
Hamjui. Kumbuka kitu kuhusiana na mwezi wa 14 hawezi.
hajui. Kwa hiyo shule inakuwa ina mwanga.
Umewahi kutamani siku tarehe 21 mwezi wa 14 iwekwe kihistoria sasa ili vizazi vijavyo wawe wanajua?
Ya, itakuwa jambo jema ili liweze kuwa ni funzo kwa wale ambao
Wanaokuja kukurupuka tu hawajui
ili wasije wakasababisha kutamani issue yoyote inayohusiana na vita au amani, kwa
na uvunjifu wa amani. Kwa hiyo hii tarehe 14 mwezi wa tarehe 21 mwezi wa 14 iwe official.
yani inafaa kabisa kuingizwa kwenye official mambo ya kitaifa ili izingatiwe.
Mimi nataka vizazi na vizazi, kwa sababu
Waijue hii siku tarehe 21 mwezi wa 14.
jambo la ushindi, jambo la furaha, unajua tena ushindi ni furaha. Sasa huwezi ukasema ushindi wetu sisi tuupoteze, ni isiyo kama kumbukumbu. Yaani hiyo ni kumbukumbu kwa kila jamii.
Natamani iwe hivyo kwa sababu hata mimi nimpoteza kumbukumbu. Laiti ingelikuwepo katika historia nisingesahau.
Kwa hiyo hii siku ikumbukwe tarehe 21 mwezi wa 14 ikumbukwe official.
Ni vizuri zaidi. Ni
Kujua historia kwamba bwana mnamo tarehe hii
kulitokea tukio fulani na ilikuwa hivi na hivi na hivi. Yaani ni vizuri zaidi yani.
wewe ulipatiwa elimu na ukajua kwamba vita
Yeah, nilipatiwa elimu na nimefahamu vizuri kiundani, na mimi mwenyewe nimepata faraja kutokana na yani imeipa hata heshima nchi yetu pamoja na kujulikana hata nchi za jirani wengine wanaomba hadi msaada vile vile
kutokana na hii tarehe 21 mwezi wa 14.
kwa jinsi tulivyopambana na huyu Idi Amin.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Hakuna redio ambayo sasa hivi inashika nafasi kubwa kama Wasafi, hususani upande wa michezo. Watu waliokuwepo kwenye michezo akina Kitenge, kina Joji, unaona?
Nani anakuvutia zaidi hapa?
Mimi katika michezo nampenda sana George
Ambangile.
Ambangile kwa sauti yake.
Sio kwa sababu ana timu kama yako.
No. Yuko makini kwenye kuchambua.
Ala.
Yani yuko makini kuchambua kwa sababu hata wewe kama unataka kusikiliza unaelewa anachokisema ni nini.
Unahisi George Ambangile mnamo tarehe 21 mwezi wa 14, siku ambayo Tanzania imepigana na Uganda, alikuwa na umri gani kwa unavyomuona?
Mimi nafikiri kwa kipindi hicho alikuwa nafikiri hata kama bado kabisa.
Yankee.
Yani mdogo kabisa, ni mdogo kabisa, yani mdogo kabisa.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Mimi sina za ziada kwa sababu nimetoka nimeongea na wana kibao, yani nimeongea na wana kibao kibao kibao. Lakini bwana, niamini mimi kwamba hakuna tarehe 21 mwezi wa 14. Miezi inaanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12. Men, hamna mwezi wa 13 bro. Anaangalia mpaka naanguka mkuu. Kama kawa fresh. Hebu wasalimie wa Tanzania wajue kwamba wewe ndio ulitaka kuniangusha. Unaitwa nani?
Hamna, mimi siwezi nikakuangusha wewe bwana. Kweli, labda stamina wewe mwenyewe hauna za miguu ndio maana unataka kuanguka.
Hii inatokana na nini kukosa stamina za miguu?
Napenda sana.
Ishia hapo hapo. Eh bwana. On Instagram The Real Amir on Instagram. Anayenishuti mimi sijishuti. Hii ni mic, hiyo ni kamera. Nyuma ya kamera kuna mtu anaitwa Romy 255. Ametisha kinoma kutokana na jezi ambayo amevaa kutoka CR7, si ndio? Unaweza ukawacheki CR7 on Instagram at CR7_tz, unakuwa unatisha kinoma noma kwa sababu uzi ambao nimevaa mimi hapa ni jezi fulani ya kizazi kinoma noma. Chief Legend, unaweza ukamfollow pia, anataka followers kinoma noma. Sijui umeelewa? Romy anataka followers kinoma noma. Mimi pia, mimi ni nani nisitake followers? Till next time. Oya. Bye bye.
Chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.